Yes, habari za muda huu ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Adobe Course Tanzania, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuchonga picha na kutoa background ya nyuma ya picha kwa kutumia pen tool ambayo inapatikana kwenye Adobe Photoshop zote. Na karibu basi hapa tuchukue sample ya picha ambayo tutaenda kuichonga, ambayo ni hiyo hapo, na tuangalie nyingine tofauti na hii ya hii hapa, tuta open image au tuongeze saturation kidogo tu, then tutai open. Ya, na picha yetu ndio hii, na maana tutaizoom hapa moja kwa moja tuone, na pen tool yetu hii hapa. Ila hii wengi wanatumia kama kuchorea maumbo, lakini na pia hii inatumika kuchongea picha mbali na quick selection hii. Lakini hii hapa ndio inachonga kwa umakini na yani unatumia umakini zaidi unapochonga na picha inakuwa ina background nyingine ya tofauti. Mfano labda tunaanzia miguuni huku kwenye usawa wa kiatu hiki, na hii hapa ina maana utakavyominya hapa inakuonyesha kidoti cha kwanza, ina maana hapo ndo unapoanzia. Kwa hiyo unapomaliza lazima uje umalizie tena hapo hapo. Kwa hiyo unaivuta picha yako vizuri hapa ili uweze kuona unapochonga. Kama hapa ina maana tumechonga ndani ya kiatu zaidi. Kwa kufuta unaminya backspace kudelete hilo eneo ambalo ndo unaona kama umekosea kuchonga. Tunaanzia hapo. Ina maana kadri unavyozidi sogea mbele ndo unavyominya ili iweze kuselect hilo eneo unalotaka kulichonga. Kama tunavyoona, unasogeza pembeni hivi na kisha unapitisha mule mule. Na picha bora uichonge izidi nje, sio izidi ndani, maana ikizidi ndani na maana unakuwa kama umeikata vile. Kwa unapitisha mule mule ambamo ndo yani ndo picha inapoishia ile baki kitu unachotaka kukichonga. Mfano kama huyu, na maana hapa ni viatu tu tumeanzia. Kwa unaanzia kwenye kiatu hadi kichwani kabisa. Kama huoni vizuri unaivuta zaidi picha yako ndani ili uweze kuona.
Unapozidi kuchonga ndio inazidi kuonekana hivi kwa una zoom sasa kuangalia unapochonga au muonekano ulivyochonga unaonekanaje. Sasa unaendelea. Na inachukua muda kidogo kwa sababu hii ukiwa unachonga unachonga kwa umakini, na ukimaliza na maana unakipata kitu pia ambacho ulikuwa unakitaka. Tofauti na hapo ukatumia quick selection, hapo kuna hai select kote ambapo unakutaka.
Picha ilikoishia picha yako, ili ukiitoa itoke kwenye muonekano mzuri. Yes, na hapa pale unapomalizia mwishoni tunaona kanembo kaduara hako kamesogea hivi hapa, kama tunaona hako kaalama kaduara, ina maana hapo ndo unakuwa unamaliza, vinakuwa vyote vimeshagusana. Ina maana ulipoanzia ndo pale pale unamalizia. So baada ya hapo picha inakuwa hivi. Ukiwa bado upo na hiyo hiyo pen tool, unaminya right click hapa katikati, alafu then una make selection. Yeah. Ukimake selection unaacha hiyo hiyo further radius hivyo. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa picha umeshaichonga. Hapo unachofanya unakuja kuchukua hii quick selection hapo, alafu then unaminya select and mask.
Ili sasa background ya nyuma itoke, ibakie tu picha uliyokuwa umeichonga. Hapo unasubiria kidogo kompyuta yenyewe na picha yetu, na maana tulivyoichonga ndio imekuwa hivi. Ngoja tu zoom tuweze kuiona hapo, ili kama kuna makosa turekebishe. Kama hapa, ina maana makosa yaliyojitokeza ni kwamba kuna baadhi sehemu nyingine zilikuwa hazijichukui moja kwa moja. Tunachukua tu juu juu kama tunavyoona kwenye nywele hapa, lakini kwa kutumia hii unakuwa unafuta humu, unakuja kuchukua hii ni brush ya unakuwa unafuta humu ambamo unaona hizo zimezidi, unaongeza na hii radius. Setting zako hapo radius hiyo unaweka 18, smooth unapunguza kidogo hata iwe 90 au 70 na ngapi ya. Na fedha unaweka 2.9, contrast 30, shift edge unaweka 2. Then huku chini kwenye output setting hapo unaweka new layer, alafu then unaweka remember setting, unakuja hapo unaweka new layer hii hapa, then okay. Ili sasa itofautiane kati ya background na picha, ambapo layer ya background ni ya juu, layer ya picha yenyewe kamili ni ya chini. Naona picha mwanzo ilikuwa hivi, ukitoa background inakuwa hivyo. Na labda kama unataka kuisave, una save kama PNG ili ukifungua ije picha ikiwa haina background. Na maana hapa nakuja na save PNG. Na save PNG. Kwa ikiwa hivi mimi naweza nikaibadilisha background yoyote. Mfano labda nataka background iwe nyekundu au iwe ya blue. Nachukua hiyo picha ya chini, nachukua brush yangu hii hapa, naiongeza vizuri. Labda nataka background za rangi, labda naweza nikaanza kufuta kama tunavyoona. Na maana nikisha chonga picha naweza nikabadilisha background yoyote, labda nataka iwe nyeupe. Yeah, hivi. Nataka iwe nyeupe kote. Labda iwe na doa jekundu katikati, kwa ni mimi tu baada ya kubadilisha background. Na labda na kitu kingine, labda nataka niweke background ya picha ya eneo, labda sehemu nyingine. Hapa sasa kwangu ni download mara ya mwisho. Kwa naweza nikaja nikaibeba hii kwa kutumia move tool, then naibeba na kuja kuiweka hapa. Kama imejaa kwa kutumia move tool hii naweza nikaipunguza kama tulivyoelekezana kwenye video zilizopita kwamba kama nataka ipungue yote basi lazima nishike shift, nishike alt, then niipunguze.
Tunavyoona, nikitaka ijirudie mara mbili labda huku na huku ya, na hii nataka ihamie upande wa pili. Kama tunavyoona. Ya, na hivyo jinsi ya ndo jinsi ya kutumia hiyo pen tool kuchonga picha hapo, picha inakuwa safi kabisa, tofauti na labda ukasema utumie quick selection. Quick selection utatumia, lakini kuna muda itakuwa imebeba background imechukua background nyingine, sio ile ambayo ulikuwa unaitaka. Maana yake yenyewe inafanya haraka haraka tu yani. Mfano labda kwenye picha hii nikuonyesha ukitumia quick selection, kwa sababu yenyewe itachagua eneo sawa, lakini kuna makosa madogo madogo inakuwepo nayo. Sasa tofauti na ukisema uchonge mwenyewe, basi unakipata kile kitu unachokitaka moja kwa moja. Mfano hapa tukasema tutumie quick selection hii hapa. Haya, ambapo sasa ukivuta picha yako ndo uje uangalie makosa iliyoyafanya. Kama hapa tu imeanza imechonga sehemu sipo pembeni hapa kama tunavyoona, na penyewe imechonga sehemu sipo, na maana hii labda uanze tena kufanya repair moja kwa moja, tofauti na ukichonga vile kama tunavyoona hapa, na maana inakuwa na makosa mengi mengi imefanya humu. Sasa maana uwe makini zaidi kuanza kulipia. Sasa hii inabidi uwe unachonga kwa kama humu unavyoona kwenye kiatu huku imechukua nje kidogo nyama humo, imebeba nyama ya ndani, yeah. Lakini ukiwa na hii pen tool unakuwa unafanya kitu cha uhakika, unachonga kwa uhakika zaidi. So asanteni, msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Adobe Course Tanzania, na karibuni kwa video nyingine tena.
Yes, habari za muda huu ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Adobe Course Tanzania, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuchonga picha na kutoa background ya nyuma ya picha kwa kutumia pen tool ambayo inapatikana kwenye Adobe Photoshop zote. Na karibu basi hapa tuchukue sample ya picha ambayo tutaenda kuichonga, ambayo ni hiyo hapo, na tuangalie nyingine tofauti na hiyo ya hii hapa, tuta open image au tuongeze saturation kidogo tu, then tutai open. Ya, na picha yetu ndio hii, ina maana tutaizoom hapa moja kwa moja tuone, na pen tool yetu hii hapa, ila hii wengi wanatumia kama kuchorea maumbo, lakini na pia hii inatumika kuchongea picha mbali na quick selection hii, lakini hii hapa ndio inachonga kwa umakini na yani unatumia umakini zaidi unapochonga na picha inakuwa ina background nyingine ya tofauti. Mfano labda tunaanzia miguuni huku kwenye usawa wa kiatu hiki, na hii hapa ina maana utakavyominya hapa inakuonyesha kidoti cha kwanza, ina maana hapo ndo unapoanzia. Kwa hiyo unapomaliza lazima uje umalizie tena hapo hapo. Kwa hiyo unaivuta picha yako vizuri hapa ili uweze kuona unavyochonga. Kama hapa ina maana tumechonga ndani ya kiatu zaidi. Kwa kufuta unaminya backspace kudelete hilo eneo ambalo ndo unaona kama umekosea kuchonga. Tunaanzia hapo. Ina maana kadri unavyozidi sogea mbele ndo unavyominya ili iweze kuselect hilo eneo unalotaka kulichonga. Kama tunavyoona, unasogeza pembeni hivi na kisha unapitisha mule mule, na picha bora uichonge izidi nje, sio izidi ndani, maana ikizidi ndani na maana unakuwa kama umeikata vile. Kwa unapitisha mule mule ambamo ndo yani ndo picha inapoishia ile baki kitu unachotaka kukichonga. Mfano kama huyu, na maana hapa ni viatu tu tumeanzia. Kwa unaanzia kwenye kiatu hadi kichwani kabisa. Kama huoni vizuri unaivuta zaidi picha yako ndani ili uweze kuona unachochonga.
Unapozidi kuchonga ndio inazidi kuonekana hivi, kwa una zoom sasa kuangalia unapochonga au muonekano ulivyochonga unaonekanaje. Sasa unaendelea. Na inachukua muda kidogo kwa sababu hii ukiwa unachonga unachonga kwa umakini, na ukimaliza na maana unakipata kitu pia ambacho ulikuwa unakitaka. Tofauti na hapo ukatumia quick selection, hapo kuna hai select kote ambapo unakutaka.
Picha ilikoishia picha yako, ili ukiitoa itoke kwenye muonekano mzuri. Yes, na hapa pale unapomalizia mwishoni tunaona kanembo kaduara hako kamesogea hivi hapa, kama tunaona hako kaalama kaduara, ina maana hapo ndo unakuwa unamaliza, vinakuwa vyote vimeshagusana. Ina maana ulipoanzia ndo pale pale unamalizia. So baada ya hapo picha inakuwa hivi. Ukiwa bado upo na hiyo hiyo pen tool, unaminya right click hapa katikati, alafu then una make selection. Yeah. Ukimake selection unaacha hiyo hiyo further radius hivyo. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa picha umeshaichonga. Hapo unachofanya unakuja kuchukua hii quick selection hapo, alafu then unaminya select and mask.
Ili sasa background ya nyuma itoke, ibakie tu picha uliyokuwa umeichonga. Hapo unasubiria kidogo kompyuta yenyewe na picha yetu, na maana tulivyoichonga ndio imekuwa hivyo. Ngoja tu zoom tuweze kuiona hapo, ili kama kuna makosa turekebishe. Kama hapa, ina maana makosa yaliyojitokeza ni kwamba kuna baadhi sehemu nyingine zilikuwa hazijichukui moja kwa moja. Tunachukua tu juu juu kama tunavyoona kwenye nywele hapa, lakini kwa kutumia hii unakuwa unafuta humu, unakuja kuchukua hii ni brush ya unakuwa unafuta humu ambamo unaona hizo zimezidi, unaongeza na hii radius. Setting zako hapo radius hiyo unaweka 18, smooth unapunguza kidogo hata iwe 90 au 70 na ngapi ya. Na feather unaweka 2.9, contrast 30, shift edge unaweka 2. Then huku chini kwenye output setting hapo unaweka new layer, alafu then unaweka remember setting, unakuja hapo unaweka new layer hii hapa, then okay. Ili sasa itofautiane kati ya background na picha, ambapo layer ya background ni ya juu, layer ya picha yenyewe kamili ni ya chini. Naona picha mwanzo ilikuwa hivi, ukitoa background inakuwa hivyo. Na labda kama unataka kuisave, una save kama PNG ili ukiifungua ije picha ikiwa haina background. Na maana hapa nakuja na save PNG. Na save PNG. Kwa ikiwa hivi mimi naweza nikaibadilisha background yoyote. Mfano labda nataka background iwe nyekundu au iwe ya blue. Nachukua hiyo picha ya chini, nachukua brush yangu hii hapa, naiongeza vizuri. Labda nataka background za rangi, labda naweza nikaanza kufuta huko. Kama tunavyoona. Na maana nikisha chonga picha naweza nikabadilisha background yoyote, labda nataka iwe nyeupe. Yeah, hivi. Nataka iwe nyeupe kote. Labda iwe na doa jekundu katikati, kwa ni mimi tu baada ya kubadilisha background. Na labda na kitu kingine, labda nataka niweke background ya picha ya eneo, labda sehemu nyingine. Hapa sasa kwangu ni download mara ya mwisho. Kwa naweza nikaja nikaibeba hii kwa kutumia move tool, then naibeba na kuja kuiweka kama imejaa. Kwa kutumia move tool hii naweza nikaipunguza kama tulivyoelekezana kwenye video zilizopita kwamba kama nataka ipungue yote basi lazima nishike shift, nishike alt, then niipunguze.
Nataka ijirudie mara mbili labda huku na huku ya, na hii nataka ihamie upande wa pili. Kama tunavyoona. Ya, na hivyo jinsi ya, ndo jinsi ya kutumia hiyo pen tool kuchonga picha hapo, picha inakuwa safi kabisa, tofauti na labda ukasema utumie quick selection. Quick selection utatumia, lakini kuna muda itakuwa imebeba background imechukua background nyingine, sio ile ambayo ulikuwa unaitaka. Maana yake yenyewe inafanya haraka haraka tu yani. Mfano labda kwenye picha hii nikuonyeshe ukitumia quick selection, kwa sababu yenyewe itachagua eneo sawa, lakini kuna makosa madogo madogo inakuwepo nayo. Sasa tofauti na ukisema uchonge mwenyewe, basi unakipata kile kitu unachokitaka moja kwa moja. Mfano hapa tukasema tutumie quick selection hii hapa. Haya, ambapo sasa ukivuta picha yako ndio uje uangalie makosa iliyoyafanya. Kama hapa tu imeanza imechonga sehemu sipo pembeni hapa kama tunavyoona, na penyewe imechonga sehemu sipo, na maana hii labda uanze tena kufanya repair moja kwa moja, tofauti na ukichonga vile kama tunavyoona hapa, na maana inakuwa na makosa mengi mengi imefanya humu. Sasa maana uwe makini zaidi kuanza kulipia. Sasa hiyo inabidi uwe unachonga kwa kama humu unavyoona kwenye kiatu huku imechukua nje kidogo nyama humo, imebeba nyama ya ndani, yeah. Lakini ukiwa na hii pen tool unakuwa unafanya kitu cha uhakika, unachonga kwa uhakika zaidi. So asanteni, msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Adobe Course Tanzania, na karibuni kwa video nyingine tena.